Hongera.
Naam,
Umepatiwa zawadi ya shilingi 100,000 sambamba na simu. Hongera.
ndiyo, asante.
Unapatikana mkoa gani? Tukuelekeze sehemu ya kwenda kupata zawadi yako.
Napatikana Shinyanga.
Mara ya mwisho kutumia M-Pesa umetumia lini kama una kumbukumbu kaka?
Ninatoka kutumia sasa hivi.
Umefanya muamala gani? Umeweka, umetoa, umenunua kifurushi?
Nimenunua kifurushi
Ndio, tunataka tukuingizie hii zawadi ya 100,000. Utakuwa na jumla kiasi gani sambamba na balance yako?
kwa sasa hivi.
Ndio, ukijumlisha na salio lililopo kwenye akaunti yako ya M-Pesa.
Kwa saizi nitakuwa na 500,216.
Utakuwa na jumla kiasi gani?
Basi ndo hiyo itakuwa ndo hiyo jumla yake hiyo 500,000. Kasi umesema 100,000?
Zawadi yetu ni 100,000. Wewe kwenye akaunti yako unakuwa na kiasi gani?
Ndo hivyo nakwambia nitakuwa na jumla ya 500,000 na ya kwako wewe.
Ndio, ni kweli kabisa, tunaona hapa.
Ndio. Kwa kweli kuna laki ngapi sasa hivi?
Ndio. Eh?
Kwa huko mnaona shilingi ngapi?
Tunayoiona sisi ndio hii ambayo tu umesema wewe hapa.
500,000.
Hapana.
Shilingi ngapi?
Hapa balance yako ni 400,000.
Na ngapi?
Sasa senti hizo hatuwezi kukutajia. Tumekuuliza swali tuweze kujihakikishia kwamba ndio mmiliki halali wa hela.
Hivi sikiza nikwambie, unasikia?
Sawa?
Hivi ambao mnawasiliana nao ni wajinga sana au nini? Au system hiyo bado mnaitumia? Kwa nini msibadilishe system nyingine?
Tubadilishe kwa sababu sisi.
Ila nyie wajinga sana. Hivi
Sasa mimi na wewe nani mjinga?
we mjinga kwa sababu gani? Hamtaki kubadilisha system ya kudanganya, tafuteni system nyingine.
Eh.
We naona
Tubadilishe system ipi?
ya kuwadanganya watu, ya kuwadanganya wajinga.
Wewe na mimi nani mjinga? Eh? Sasa tunawadanganya wajinga. Wewe unajua mimi kwa siku naingiza shilingi ngapi?
Yaani wewe unajua ni mjinga sana.
Mimi sio mjinga kwa sababu mimi naingiza hela kuliko wewe. Sasa mimi nitakuwaje mjinga?
Yaani nikwambie, unasikia?
Eh.
Yaani kwa upumbavu unaofanya sidhani kama unaingiza hela ambayo ni sahihi.
Upumbavu eh?
Sawa?
Hata na mimi nakuuliza swali, wajinga Tanzania hapa ni wako wangapi?
Kondom mnao watumia zaidi wajinga sana eti.
Sasa naona nashangaa unaniambia mimi ni mjinga. Mimi sio mjinga, mimi naingiza hela nzuri kila siku.
So unaingiza shilingi ngapi lakini kwa kudanganya hivyo, kwa kutapeli?
Eh? Sasa ndio ujiulize wewe kwamba wajinga wako wangapi?
Hebu tuongee kirafiki sasa. Huwa unaingiza shilingi ngapi mwanangu?
Jiulize wewe, mimi naokota nakutana na mtu ana milioni 2, anakutana na mtu ana 700,000, 400,000, 300,000, laki ngapi, 30,000, 40,000. Sasa mpaka naondoka nyumbani na milioni 3, milioni 4. Sasa nani mjinga sasa? Mimi au wao? Eh?
Unasikia mwanangu eh?
Eh.
Hivi unaweza kanifundisha ka system na mimi nikakuiga kidogo. Maana ni kazuri sana jinsi mnavyoongea. Yaani unaongea kama uko very smart kabisa huko kwenye mtandao wenyewe yani.
Unajua kila kazi mtu anatakiwa ikubali kazi yako. Mimi kazi yangu kweli mimi ni mwizi, naiba. Umenielewa?
Yeah.
Na hiyo ndio grease ya wewe sema mkuu kwamba mnatakiwa muweke grease. Kuweka grease ni maana ujichanganue. Na hata Mwenyezi Mungu anasema watu wangu mnakufa kwa kutokuwa na maarifa.
Au sio? Kwa kidogo ndo unalegeza kidogo na unalegeza kidogo na glisi mwanangu.
Na angamia. Grease ndio hii sasa.
Ila nimeipenda hiyo.
Tunapitia upande wa pili tu, grease inaendelea.
Unajua kilichotokea mwanangu, nikwambie? Nilivyokuona kwamba huyo tayari ndo wale wale. Sasa sikiliza nikwambie. Yaani nimekutajia kwamba pamoja na kwako itakuwa 512,000 na mia ngapi sawa? Sawa. Alafu anasema tunaiona ni 400,000. He, taja hiyo nyingine, taja full. Unasema hiyo nyingine center leo kaitaja. Unaona? Na hata wakati ukiangalia hata kwenye salio la M-Pesa hiyo pesa haipo.
Sasa kaka, mimi naonaje sasa wakati mimi na simu tu hapa nilipo. Na simu zangu mbili, moja ya kuingizia hela, moja ya kuongelea.
Au sio?
Naonaje sasa mimi huko?
Okay, big up mwanangu.
Kwa sababu mtu mjinga wewe mwenyewe unamuuliza swali anajibu yeye mwenyewe alionayo.
Ndio.
Una kiasi gani? Anakuambia mimi na 400,000. 400,000 unaongeza inakuwa 500,000. Napitia 300,000 yake na 80 na 90 na mbakizia hata buku mbili. Sasa yeye ndio mjinga.
Alafu kingine kwa system unasikia? Utakuta unamtajia kuanzia 0 0 labda 4, ungeanza kuandika labda 0 0 sawa? Hizo kama kodi namba ambao huwa mnatajaga hizo.
Kuandika wapi? System unajua imebadilika. Voda amebadilisha pale. Huwezi kuweka 00 sasa hivi, unaweka namba kamili. Hata pale kwenye namba kamili sasa hivi tuna staili yetu nyingine mpya kabisa ambayo mtu hata kama ni mjanja vipi lazima aandike tu.
Unaweza kai Lazima andike, au sio mwanangu?
Pale kwenye kuweka namba ya simu pale, namba ya kuingizia hela ndo unamwambia aweke namba yake yeye ya simu yeye. Unaanza na 00.
Eh, ndio.
Ukianza na 00 ukiandika namba ya simu inakataa, inasema tunaandika namba ya simu. Ndo unaandika namba yako sasa ile ya kuingizia hela kiukamilifu. Unapiga okay. Kwenye kiasi pale anatakiwa aweke kiasi.
Mm.
Unamwambia aweke bonus yake ambayo umempa ni 100,000. Unaanza na 00 unamwambia andika 100,000, anaandika 100,000. Akirudia unamwambia tena andika kiasi. Ndio unaandika hela alionayo, unapitia, anaweka namba yake ya siri, anabonyeza moja, biashara inaisha.
Na, aisee mnyie wajanja kwa kweli aisee.
Hata awe ni mjanja vipi, hata kama ndo katoka chuo leo.
Eh, lazima uingie line au sio?
Lazima. Labda kama wewe umesikia kwa mtu.
Ah, big up sana mwanangu.
Haina noma kaka. Si unajua maisha yenyewe ndo haya ndugu yangu. Watu ushatumbuliwa huko tumakazini huko, sasa tumeingia upande wa pili.
Vyuma vimekaza au sio?
Vyuma vimekaza, kazi tumeshatimliwa, sasa tunahamia upande wa pili. Huku hela ipo, kwa siku huwezi kukosa 800,000, 900,000, milioni.
Hela ipo. Unajua kwa nini nasema hela ipo? Ni kweli unachoongea. Kwa sababu gani? Unajua sisi Watanzania ni wavivu sana kufikiri, unajua?
Ndio.
Yaani ni wavivu sana kwa asilimia kubwa. Yaani ndio utakuta mtu anatapeliwa kirahisi rahisi tu bila kufikiria kitu gani kinaendelea.
Asiwe kaka, wewe mtu unakuta mtu ana milioni 2.5 kwenye simu.
Mm.
Unampa bonus ya 100,000, anafurahia ile 100,000.
Eh, eti kweli kweli.
Anashindwa hata kuelewa. Tena na ukimwambia kwamba toka umeanza kutumia line yako ushawahi kupata bonus kama hii, anakwambia ni sijawahi. Anachekelea. Unaambia haya basi ngoja tukuingizie.
Eh, lakini unasikia?
Kuingiza sasa ndio unapekua.
Eh.
Ukipakua mara ya kwanza, kwa sababu huwezi kuzipakua zote, unapakua mara ya kwanza 999,000 inakubali kutoka.
Ndio.
Ukishapakua vile unamfutisha ma message, unamwambia tena haya turudie sasa message kwenda kuchukulia simu yako.
Mm.
Unarudia tena unapakua. Unaweza kumwambia kama amekosea tena, unarudia tena kama mara tatu unapakua, alafu unamzimisha simu kwenda kutoa hela.
Lakini unasikia? Unasikia? Ila mimi naona mnafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine kwa sababu mnawachangamsha kidogo. Maana huu ni uzubavu wa hali ya juu sana.
Bora wachangamshwe. Unajua hii swala bana, ukikoswa, ukitokea sasa akakukosa lazima huwezi kupigwa tena.
Eh, umeona eh?
Au ikatokea ukapigwa huwezi kurudiwa tena. Ina maana umeshapata maarifa.
Yeah. Yeah, ni kweli ni nzuri, muda mwingine ni nzuri.
Sasa unafundishwa, ukimkosa basi, ukimpata ndio hivyo na yeye.
Okay mwanangu, poa, baadaye.
Haina noma kaka, haina noma, haina noma. Kama kuna mandezi ndezi hapo namba zao unazo, tuma tu namba tufanye kazi, nitakutumia lako.
Haya poa.
Wewe ukiona hata kama kuna mshikaji wako ana viela anajifanyaga mchoyo mchoyo, tuma namba tunafanya kazi.
Haya poa poa.
Alafu baadaye wewe utajua tu mimi lazima nikutumie hela. Ikishatoka na kutumia kwenye namba yako ya kawaida hii.
Poa basi mwanangu.
Haina noma kaka.
Okay poa.